Leo tuangalie namna ambavyo unaweza ukatumia supu ya cabbage kwa ajili ya kupunguza uzito. Namna gani sasa unaweza ukatumia hii supu na ukapungua uzito? Na kawaida cabbage unaweza ukaitumia kama supu, ambapo ukipata formula namna ya kuitumia itakusaidia kupunguza mpaka kilo 4.5 za uzito ambao upo nao. Na kama tunavyofahamu, watu wengi wanasumbuka sana kwa sababu ya uzito, na watu wamejaribu kutafuta njia mbalimbali za kupunguza uzito, lakini wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hata mimi kuna wakati mwili wangu ulikuwa ni mkubwa sana na uzito pia uliongezeka mpaka ukafika kg 91. Nikawa natafuta sasa namna ambayo naweza nikafanya ili kuweza kupungua, na nimetumia hii formula ya cabbage, imenisaidia sana, japokuwa si formula ambayo unatakiwa kuirejea mara kwa mara, yani kuifanya mfululizo. Unaweza ukafanya then ukakaa kama mwezi mmoja ndo ukafanya tena, usifanye mfululizo. Ukishamaliza ya kwanza usije ukarejea tena pale pale au ukafululiza labda siku 14, hapana. Utafanya kwa muda wa siku 7 peke yake. Tuangalie sasa namna gani unaweza ukatumia hiyo supu ya cabbage. Lakini nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe ili usipitwe na video mbalimbali. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram Nusrat Mohamed. Siku ya kwanza unachotakiwa kufanya, unatakiwa kula matunda mengi kadri ambavyo utaweza, isipokuwa usile ndizi mbivu. Na unaweza pia ukatumia hiyo supu ya cabbage, na unatakiwa kunywa maji mengi, na hakikisha kwamba unapata chai ambayo haina sukari au kahawa. Hivyo vyote unaweza ukatumia kwa hiyo siku moja, siku itakuwa imepita. Na siku ya pili unachotakiwa kufanya, usile matunda pamoja, yani ndizi na matunda mengine yote usitumie kabisa kwa siku hiyo, isipokuwa unachotakiwa kufanya kula mboga mboga pamoja na supu ya cabbage. Lakini pia unaweza ukatumia viazi vile vya kuchoma. Unaweza ukachoma labda viazi mbatata au viazi vitamu, vile viazi vya kuchoma ndo unaruhusiwa kutumia. Usitumie chipsi wala aina nyingine yote ya chakula. Kwa hiyo ina maana siku yako ya pili itakuwa imeisha hivyo. Siku ya tatu unatakiwa kutumia supu ya cabbage kwa wingi sana. Lakini pia unaweza ukatumia matunda pamoja na mboga mboga kama vile ambavyo unapenda, isipokuwa sasa viazi usitumie na vile vile ndizi pia usitumie. Halafu siku ya nne unatakiwa kutumia supu ya cabbage kwa wingi sana. Unaweza ukatumia pia na glasi moja ya maziwa pamoja na ndizi kama 8, 7 mpaka 8 unaweza ukatumia pia. Siku ya tano unatumia cabbage ambayo unaweza ukachanganya na nyama kama nusu kilo. Unaweza ukaitengeneza hiyo cabbage pamoja na nyama, na hakikisha kwamba siku hiyo unakunywa maji kama glasi 6 mpaka 8. Alafu siku ya sita unatakiwa kutumia supu ya cabbage kwa wingi sana. Tumia nyama pia na mboga mboga kama vile unavyopenda, isipokuwa usile viazi. Na siku ya saba tumia supu ya cabbage kwa wingi pamoja na wali kiasi fulani hivi, na vile vile tumia juisi ambayo haina sukari. Kwa ukifata mfumo huo ndani ya muda mfupi sana, katika hizo siku 7 utaona mabadiliko makubwa. Unaweza ukapima kilo zako kwamba una kilo ngapi, na utatumia hii formula ndani ya siku 7 utapungua kilo so chini ya 4.5. Kwa hiyo unaweza ukafanya alafu ukaona matokeo yake yatakuwaje. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na pia bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo ili usipitwe na video zile ambazo nitakuwa na post. Ciao.